Rasilimali zetu, kuongeza uwajibikaji serikalini, kupunguza matumizi yasiyo na tija na kupunguza utegemezi. Ni matumaini yangu kwa mpaka ikifika 2030 nchi itakuwa imefikia uchumi wa kati kiwango cha juu. Asante Mheshimiwa Spika, tunaamini na ni matumaini yetu kwamba wananchi watatupa ridhaa kupitia uchaguzi ujao ili tuweze kuendeleza jitihada za kueletea wananchi maendeleo endelevu. Mheshimiwa Spika, kabla ya kuhitimisha, nisisitize kwamba utendaji wa serikali unapimwa kwa tathmini na takwimu. Mimi nimetumia takwimu katika uwasilishaji wangu, nimetumia takwimu kueleza utekelezaji wa ahadi zetu kwa wananchi.
Tuna imani na Samia, tuna imani na Samia.
Waheshimiwa wabunge, nashukuru.
Samia kweli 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 kweli, Samia rais wetu kweli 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 kweli, Samia.
Asante. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Nilikuwa nasema mimi nilitumia takwimu kusema yaliyotendeka katika kipindi hichi cha miaka 4. Nyinyi waheshimiwa wabunge ni mashahidi na mmeyaona yaliyotendeka kwenye maeneo yenu. Mwenye macho haambiwi tazama. Mheshimiwa Spika, napoelekea kuhitimisha na kwa moyo mkunjufu nirudie shukrani zangu kwa Watanzania wenzangu, kuanzia wakulima, wafugaji, wavuvi, wafanyabiashara, wafanyakazi wa sekta za umma na binafsi na hata wanasiasa kwa kuiunga mkono serikali. Watanzania tumeendelea kudhihirisha uungwana wetu hususan kwa kudumisha amani, mshikamano, kuchapa kazi kwa bidii na kwa moyo wa uzalendo. Mheshimiwa Spika, kwa umuhimu wa kipekee niwashukuru viongozi wenzangu wote wa serikali tulioshirikiana katika kipindi cha miaka 4. Namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ushauri na ushirikiano alionipa katika kutekeleza majukumu yangu. Namshukuru pia Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na viongozi wengine wa SMZ kwa ushauri na ushirikiano walionipa. Vile vile namshukuru na kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Asante. Namshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hekima, unyenyekevu na uchapakazi mzuri. Aidha, namshukuru Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu, Namshukuru kwa kumsaidia Waziri Mkuu na kwa usimamizi wake katika sekta ya nishati. Nyote asanteni sana. Mheshimiwa Spika, vile vile nitoe pia shukrani zangu kwa Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Kusiluka kwa kufanya kazi kwa bidii na weledi na kujitoa kwake bila kuchoka. Pia ninawashukuru waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri wote kwa kufanya kazi kwa jitihada kubwa sana. Nawashukuru pia makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tawala wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, maafisa tarafa na watendaji wa kata vijijini, lakini pia viongozi wa ngazi zote kwa kufanikisha kupatikana kwa mafanikio yote niliyoyataja. Shukrani nyingi kwa wasaidizi wangu ofisi binafsi ya Rais, na kwa upande mwingine naishukuru sana nguzo ya matumaini yangu. Hakika bila maliwazo kutoka familia yangu kazi hii isingekuwa nyepesi. Asante. Hivyo nawashukuru kwa kunielewa kwa kutokuwa nao kwenye shughuli muhimu za kifamilia na kiukoo. Mimi nikiwa mke, mama, dada, shangazi na bibi pia. Walikuwa wananikosa na nimewafanya wanangu wakuwe wabebe majukumu badili yangu. Kwa nawashukuru wote kwa hilo. Mheshimiwa Spika, pia nakishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi.
CCM.
Asante. Nakishukuru kwa kusimamia vyema serikali na kuhakikisha ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025 inatekelezwa ipasavyo. Napenda kuwaahidi wanachama wapenzi wa CCM na wananchi kwa ujumla kwa tumejipanga kutekeleza ilani ijayo kwa kauli mbiu ya kazi na utu, tunasonga mbele. Mheshimiwa Spika, navishukuru pia vyama vyote vya siasa kwa ushirikiano wao kwa serikali katika kipindi hiki cha miaka 4. Licha ya tofauti zetu za kisiasa na kiitikadi, ukweli ni kuwa sote ni Watanzania na tunajenga taifa moja. Wengi waliokuwa wakitukosoa au wakiikosoa serikali kwa nia ya kujenga, sio kupinga tu kila lilokuwa likifanywa na serikali, walikuwa wakisaidia kuboresha utendaji wa serikali. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuwashukuru viongozi wa dini nchini kwa sala na dua zao za kuliombea taifa letu na kutuombea sisi tuliokabidhiwa dhamana ya kuliongoza taifa hili. Mheshimiwa Spika, aidha niwashukuru wanahabari kwa kazi kubwa na nzuri wanayoifanya ya kutoa taarifa na kuelimisha umma wa Watanzania pamoja na dunia nzima kwa ujumla kuhusu masuala mbalimbali ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, mwisho lakini si kwa umuhimu, ni vishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama. Amani tunayojidai nayo leo ni kwa sababu vyombo vyetu viko kazini. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Mheshimiwa Spika, kwa mara nyingine narudia kulishukuru bunge lako la 12 kwa ushirikiano mkubwa aliotoa kwa serikali katika kipindi cha miaka hii tuliyofanya pamoja. Mbali na kuishauri na kuisimamia serikali, bunge hili ndilo lililopitisha bajeti na miswada mbalimbali ya sheria Iliyowezesha serikali kutimiza majukumu yake kwa ufanisi. Mheshimiwa Spika, napenda pia nitumie fursa hii kuwashukuru washirika wa maendeleo, wadau wetu wa maendeleo mbalimbali kwa ushirikiano mkubwa waliotupatia. Ushirikiano wao ulitupa nguvu na ari ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Hivyo basi tunawashukuru sana washirika wetu wa maendeleo ambao kwa bahati nzuri Mheshimiwa Waziri wa Fedha wakati akiwasilisha hotuba yake ya bajeti ya serikali aliwataja mmoja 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 baada ya mwingine, na mchango wao imetambuliwa na kuingia kwenye Hansard za bunge hili. Kwa washirika wetu, asanteni sana, tunawashukuru sana. Mheshimiwa Spika, nilianza kusema kuwa nimekuja kulihutubia bunge na kuhitimisha shughuli za bunge hili la 12 ili kuruhusu kuanza kwa mchakato wa uchaguzi wa rais wa bunge, madiwani na madiwani utakaofanyika Oktoba 2025. Uchaguzi ni zoezi la kikatiba na lenye umuhimu katika kukuza demokrasia nchini na kuwapa wananchi fursa ya kuchagua viongozi wanaowataka. Katika hilo, natambua kuwa baadhi yenu hapa mmeonyesha nia kuwania tena nafasi zenu. Na pia wapo waliotangaza kukaa pembeni kama kakaangu George Mkuchika. Yeye ameshasema mimi jamani imetosha, nakaa pembeni. Sasa kwa wanaoendelea niwatakie kila la heri. Niwatakie kila la heri, na najua mambo yamekuwa vizuri, lakini msisahau Chalamila yupo. Chalamila yupo. Kwa hiyo mwende mkafuate sheria na kanuni zote za uchaguzi. Nawatakia kila la heri. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa serikali tumejipanga kuhakikisha uchaguzi unakuwa huru na wa haki, na serikali itakuwa macho kipindi chote kusimamia sheria na utulivu wa nchi. Narudia, serikali, dola itakuwa macho kipindi chote kusimamia sheria na utulivu wa nchi. Nitumie fursa hii kuhimiza vyama vyote vya siasa kutoa fursa za kutosha kwa wagombea wanawake, vijana. Haya, asante, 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 asante. Nataka nirudie hilo. Oh. Wanawake zako wanafujo, wanawake zako wanafujo.
Na imani na Samia, oya oya, tuna imani na Raisi, oya oya, Samia kweli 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 kweli, Samia, Samia kweli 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 kweli, Samia. Oktoba tunatiki.
Nawashukuru wabunge, lakini mmeingia haraka wanawake. Nilikuwa nataka kusema kutoa fursa za kutosha kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Kugombea nafasi tofauti za uwakilishi. Vile vile ni wasihi wagombea kuepuka matusi, vurugu au vitendo ambavyo haviendani na mila na desturi zetu kama Watanzania. Kama nilivyosema, tubishane kwa hoja na tushindane kwa ilani zetu. Kamwe tusiruhusu uchaguzi uwe chanzo cha kuvuruga amani, bali tuhakikishe inakuwa nyenzo ya kuimarisha amani, utulivu na demokrasia nchini. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo na kwa mamlaka nilionayo chini ya ibara ya 90 kifungu kidogo cha pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, sasa ninayo heshima kutamka kwa shughuli za Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimehitimishwa na bunge litavunjwa rasmi tarehe 3 Agosti mwaka huu 2025. Waheshimiwa wabunge, asante. Waheshimiwa wabunge, asante.
Chalamila amesikia mwezi wa 8.
Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, mnashangilia kuendelea kuitwa waheshimiwa wabunge, si? Nimalizie kwa kusema Mungu libariki bunge letu la Tanzania. Mungu abariki wabunge wote. Mungu aibariki nchi yetu Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana.
Oktoba tunatiki. Oktoba tunatiki.
Asanteni sana. Asanteni sana. Waheshimiwa wabunge, Waheshimiwa wabunge, Waheshimiwa wabunge, Waheshimiwa wabunge, nitumie fursa hii kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuja hapa bungeni na kutueleza sisi kwa niaba ya wananchi wote utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia utekelezaji wa mpango wa miaka 5 wa maendeleo. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Sisi maneno yetu mengi ya kutambua mchango wako mkubwa ulioufanya katika haya yote uliyoyasema, pamoja na kwamba umeshirikiana na viongozi wengine wa serikali kama ulivyosema, lakini pia umetambua mchango wa bunge katika maendeleo haya. Sisi tulishazungumza yale ambayo tulitaka tukwambie kuhusu kazi nzuri unayoifanya. Leo hatutayarejea hayo. Kwa hivyo tunakushukuru kwa haya maelezo uliotupa leo ambayo yanathibitisha kwamba tuzo tuliyokupa Mheshimiwa Rais ulistahili na unastahili zaidi.
Mheshimiwa Rais, kwa kusema hivyo niungane nawe. Wabunge hawa kila mmoja, wengine kupitia vyama vyao, wengine kupitia milango mingine isiyo ya vyama vyao, lakini wanaenda kugombea. Na yale makofi aliyokuwa anapigiwa ndugu Chalamila ni kuashiria kwamba kule ulinzi uimarike ili hawa wabunge wasiwe hatarini. Mheshimiwa Rais, lakini utekelezaji huu wa mpango wa maendeleo wa miaka 5 uliotuletea hapa ndio ambao wabunge hawa watautumia kwenda kusema maendeleo yaliyofanyika katika halmashauri zao, katika majimbo yao, katika wilaya zao, katika mikoa yao, lakini pia katika taifa lao. Kwa hivyo na mimi ninawatakia kila la heri. Mheshimiwa Rais, kipekee na mimi niungane nawe kumwaga rasmi Captain Mheshimiwa George Huruma Mkuchika. Tunakutakia kila laheri katika maisha ambayo yatakuwa nje ya bunge. Mwenyezi Mungu akutangulie. Kwa kusema hivyo, waheshimiwa wabunge, uchaguzi ni vita, lakini twende huko basi tukafanye yale ambayo Mheshimiwa Rais ametuagiza, na sina shaka kwamba wengi wetu tutatumia yale ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rais tukijinasibisha nayo, kwa sababu sisi ndio tuliokuwa tunapitisha hapa budget, utekelezaji wa hayo. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, baada ya shukrani hizi kwa wewe kuzungumza nasi na kwa kututajia tarehe ya mwisho ya bunge hili, basi kwa mujibu wa katiba yetu ibara ya 90 ambayo Mheshimiwa Rais utatumia hiyo kuliitisha bunge baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu, basi nami naahirisha shughuli za bunge mpaka Mheshimiwa Rais atakapoitisha bunge kupitia hiyo ibara ya 90 ya katiba yetu. Kila laheri Mheshimiwa Bunge. Haya. Sawa, sasa wimbo wa taifa na wimbo wa Afrika Mashariki.
Mtazamaji wa Bunge TV, kwa muda wote huu umekuwa ukifuatilia ratiba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ya kulihutubia bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo Victoria Patrick takriban saa 2 na dakika kama 45 46 hivi tangu alipoanza kuzungumza na umma wa Tanzania kupitia bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mishale ya saa 11 na dakika 33 za jioni mpaka alipokuja kuhitimisha hotuba yake saa 2 na dakika 19 za usiku. Victoria Patrick, kwa kweli imekuwa ni yale ambayo tulikuwa tukiyazungumza awali Victoria, kwamba pamoja na kwamba tulikuwa tunataraji hiki kilichotokea, ilikuwa ni kama kuja kuleta mrejesho wa yale aliyoyaeleza kwenye hotuba yake ya kwanza kabisa aliyoitoa siku 1527 zilizopita, kwa maana tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2021 alipolihutubia bunge kwa mara ya kwanza, ikiwa ni yapata mwezi mmoja tangu aingie madarakani kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kifo cha aliyekuwa mtangulizi wake hayati Daktari John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndimo mule ambapo tulikuwa tunazungumza mwanzo, amekuja kutupa sasa mrejesho wa hatua ambazo zimepigwa na serikali, na hivi sasa akiwa ameondoka sasa ukumbini na lile tangazo lililokuwa likisubiriwa kwa hamu pengine na wabunge la kuahirisha shughuli za bunge kama si kuhitimisha bunge la 12, ni kama kupigwa kalenda, akitumia katiba inavyomruhusu kutamka kwamba bunge litaahirishwa ama litavunjwa rasmi lini, akipeleka mpaka siku ya Jumapili ya tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2025. Victoria Patrick.
Naam, na kama ambavyo tumekuwa tukiwaambia Watanzania, siku ya leo rais analifunga bunge na atatangaza tarehe. Katiba inamtaka atangaze tarehe na ya kulivunja na mwezi katika gazeti la serikali. Sasa tayari ameshatangaza, kwa hiyo tunasubiri kule gazeti la serikali litakapokuwa linatoa. Sasa tumeshajua kwamba bunge litavunjwa tarehe 3 mwezi wa 8 2025, na ndio maana wabunge walikuwa wanashangilia hapa kwamba wanaendelea kubaki na cheo chao cha uheshimiwa, huku wakiendelea kuchombeza chombeza kwamba katika majimbo yao. Lakini la msingi hapa, Mheshimiwa Rais amezungumza mambo mengi sana Afrika. Amezungumza mengi kupitia wizara mbalimbali, yale yaliyofanyika katika wizara hizo tangu aliposhika kijiti cha kuongoza taifa hili la Tanzania na mpaka mwaka huu 2025 ambapo tunamaliza ukomo wa bunge la 12.
Hakika Victoria Patrick, na mwanzo kabisa wakati anaanza kuzungumza na wabunge hapa, pengine tusikilize kwanza utaratibu humo ndani unaoendelea wakati tukidadavua kile ambacho kimejiri hapa.
Toa kuhusiana na SGR.
Na mtazamaji wa Bunge TV, tunaendelea na kukupitisha kwenye kile ambacho kimejiri katika hotuba ya Rais Samia Suluhu Hassan. Kama ambavyo nilikuwa nasema mwanzo, Victoria Patrick, wakati anaanza alieleza Rais Samia Suluhu Hassan kwenye yale ambayo aliahidi kwenye hotuba yake ya mwanzo kabisa mwaka 2021, ndimo mle mle ambamo amepita nayo kwenye eneo la kuendeleza mema ambayo aliahidi. Amesema vile vile hapa kwamba tumedumisha mema na tumeleta maendeleo, kwa maana kwamba ilikuwa ni ahadi aliyoitoa katika hotuba yake ya kwanza kabisa akizungumza na wabunge na Watanzania alipokuja kuzungumza mara ya kwanza mwaka huu 2021. Nikimnukuu, ameeleza hapa kwamba niliahidi kudumisha mema yaliyopo na kuleta mema mapya, pia kufanya mabadiliko pale ilipohitajika. Maendeleo ni hatua, na tumesikia kutoka kwa wabunge na mawaziri kazi iliyofanywa na serikali. Tumekuza ustawi wa jamii na kuwezesha maendeleo yaliyofikiwa. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo aliyasema mwanzoni kabisa Victoria Patrick kwenye zile ahadi ambazo alisema, kwa sababu tulizungumza mwanzo kwamba wakati anaingia yeye ndio taifa lilikuwa kwenye hali ambayo ilikuwa haitamaniki, kwa maana ya hisia za Watanzania zikifikiri namna ambavyo serikali ya awamu ya tano ilikuwa ikienda, na sasa rais mwingine anaingia madarakani tena kwa namna ambayo si ya uchaguzi, pengine unaweza kusema hivyo, ni kutokana na msiba ambao lilikumba taifa, rais kufariki akiwa madarakani, na yeye akaahidi sasa kuendeleza yale mema ambayo alikuwa amefanywa na serikali zilizopita, si tu serikali ya awamu ya tano na hata nyinginezo awamu ya nne. Ametolea mfano hapa kuna jambo la kimifugo ambalo serikali ya awamu ya nne chini ya Jakaya Mrisho Kikwete ilivyokuwa inaeleza kwa masikitiko yeye Kikwete kwamba wafugaji wanafanania mifugo yao, mifugo inakonda na wao wenyewe,
Mfugaji anakonda, mfugaji anakonda, mifugo inakonda, yani kwa maana kwamba hana, yani mifugo haimsaidii mfugaji. Kwa sababu sasa ya ile taratibu, ule utaratibu wa kufuga unachunga mifugo mingi isiyokuwa na tija, lakini sasa serikali inafanya mabadiliko kuhakikisha kwanza mifugo inapata chanjo, na inapopata chanjo, kwa hiyo sasa kwanza wanakingwa na magonjwa, lakini sasa bado wanaimarishwa kiasi kwamba hata unapopeleka sokoni au mnadani, anakuwa ni mfugo ambao utamsaidia mkulima kwa sababu mfugaji, kwa sababu ni mfugo ambao umelindwa, umefugwa kisasa, umetunzwa na unakuwa na kilo nyingi kiasi kwamba unavutia, hata unapomuuza unapata tija yake.
akihimiza kabisa kutoka kwenye dhana ya uchungaji kwenda kwenye dhana ya ufugaji,
Tena ufugaji wa kisasa, ya ufugaji wenye tija. Naam.
sio tu wa kisasa bali ni wa kisasa lakini ulo sheheni tija kweli kweli. Lakini jambo lingine ambalo limeshika pengine mitandaoni humo, tunafahamu hali ya mambo ilivyo hapa. Ametoa maagizo kwa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba visa vya watu vile ambavyo vinaripotiwa vya watu kupotea, sasa ameelekeza jeshi la polisi kukomesha vitendo hivyo vya watu kupokea, ambapo ninamnukuu akisema, nalielekeza jeshi la polisi kukomesha matukio ya watu kupotea, ambapo jeshi la magereza linatekeleza, akisema jeshi la magereza lenyewe linatekeleza majukumu yake ya kulinda wafungwa na haki zao. Tumeendelea kuboresha malazi pamoja na maisha ya wafungwa. Hilo ni kwenye eneo la magereza, Victoria Patrick.
Lakini pia akasema kwanza jambo la msingi na ambalo ni kubwa zaidi, amesema nchi ipo salama, na akasema JWTZ wapo kazini. Umeona eh? Na wanasema amewekeza katika vifaa, lakini pia wamejenga nyumba za
Za maafisa na askari wa jeshi la ulinzi la wananchi.
naam, na jambo kubwa ukitaka hata kitendea kazi unachokifanyia kazi lazima ukiweka katika hali ya mazingira mazuri ili kiweze kuzalisha. Kwa maana hiyo, kuwekeza katika nyumba za wanajeshi hawa, umewawekea mazingira mazuri ya kutuliza akili zao, mazingira mazuri ya kutulia na familia zao vizuri, na sasa hata katika kufanya kazi watafanya kazi kwa uadilifu na watafanya kazi kwa moyo mweupe, kwa sababu hali zao kule katika familia zao zimetulia.
Hakika. Na hapo kwenye eneo la makazi serikali imefanikisha ujenzi wa nyumba zipatazo 6,064 za kuishi hawa askari, ambapo ameeleza kabisa kwamba serikali vile vile imehakikisha jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania linapata ama linapewa vifaa vya kisasa na kuboresha mazingira ya kufanyia kazi kama ulivyodadavua vizuri kabisa Victoria Patrick.
Lakini upande wa siasa unaona pale imetoa angalizo kweli, mambo mengi yamefanywa na serikali ambayo yanawabeba sasa wanasiasa, na wanapoenda kule majimboni wameambiwa halahala halahala, kuweni macho. Na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU naye
Chalamila ilikuwa inatajwa jina maarufu hapo Chalamila hapo ukumbini.
sasa hatukujua yale makofi walikuwa wanapiga makofi kwa kumfurahia au walikuwa wanapiga makofi kwa namna gani? Maanake wameambia mnaenda kugombea, lakini halahala, angalieni ile mitego isije ikawatumbukiza. Kuna hata spika mwenyewe amewaambia wabunge wangu, huko mnakoenda mueni salama, kwa sababu mmeona kabisa mtu ametajwa pale. Kwa hiyo wewe salama, wajue wanaenda kufuata utaratibu unaotakiwa.
Mambo ya mlungula, mambo ya takrima, mambo ya sijui vitu gani, weka kando, kwa sababu unacho kibindoni kitu ambacho kinaenda kukusaidia ni miradi iliyotekelezwa na serikali katika majimbo mbalimbali, kwa sababu majimbo yametekelezwa. Nakwambia una kitu cha kusema kutoka kwenye jimbo lako, una kitu cha kusema kutoka kwenye wilaya yako, una kitu cha kusema kutoka kwenye mkoa wako na taifa kwa ujumla, kwa sababu serikali haijaacha jimbo hata moja katika kutekeleza miradi yake.
Ni kweli, na ukikumbuka Victoria Patrick, kwenye mchakato wa uchaguzi kwa mfano mwaka 2015 na 15 na hata 2020 kulikuwa na visa ambavyo viliripotiwa. Kuna watu walinaswa kwenye mitego ya TAKUKURU, walikuwa wakienda wakiwa kwenye harakati hizo za kujihusisha na masuala yanayoashiria kwamba kutakuwa na vitendo vya rushwa na mambo kama hayo, na TAKUKURU ilikaange kweli kweli, ama ilisimama kidete na kuhakikisha hiyo mitego ambayo wameiweka basi na wanasa wale ambao walikusudiwa, Victoria.
Ni kweli. Kwa hiyo ni wenyewe sasa kwenda kuangalia namna ya kwenda kupiga kampeni zilizo za staha, na Mheshimiwa Rais amesema hapa, mnaenda kwenye kampeni, kampeni zinatakiwa zifuate kwanza hata ule utaratibu wa heshima ya Mtanzania, uadilifu wa Mtanzania, mila na desturi za Tanzania. Hatarajii matusi, kejeli, mipasho na vitu kama hivi ya kuchafuliana mafaili, yani kuchafua
Wasifu ama kumtweza mwenzako na mambo kama hayo.
na nenda na sera za chama chako, nenda na ilani ya chama chako, nenda kaseme vilivyo kitu kilicho, mambo yaliyofanywa na serikali. Mambo ya kumtweza mwingine na kumharibia sifa sio vizuri, kwa sababu sisi wote ni Watanzania. Rais ameonyesha nani hii pale mwelekeo na
Naam.
wamepewa mwangaza wa kwenda kuyasimamia, kuyasema yale yaliyofanywa na serikali.
Hakika Victoria Patrick, na ndio maana jina la Crispin Chalamila ambaye ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa hapa nchini TAKUKURU lilikuwa maarufu na wabunge walikuwa wakishangilia kweli kweli kila alipokuwa akitajwa, na hata mwishoni spika akiwa anawapa tahadhari, na wao walikuwa wanafurahia kwa sababu pengine kwenye hiyo michezo ya kuchezea na rafu za hapa na pale walikuwa wanajua fika kwamba wanahitaji uwepo wa taasisi kama hiyo ili kunasua ile mitego. Victoria Patrick.
Na wajue kwamba serikali iko macho. Kwa sababu gani? Umeona kiasi cha fedha kilichotajwa na Mheshimiwa Rais, mabilioni ya shilingi yamekamatwa, yaani yale yalikuwa yanaenda kwenye mikono ya hao wahalifu, hao wanao kula na kupokea rushwa, si ndio? Lakini angalau serikali, kwa sababu TAKUKURU wako macho, wameweza kuokoa kiasi hicho cha fedha, lakini mali za mabilioni ya shilingi zimetaifishwa. Sasa kwa nini ukajihusishe na kitu ambacho kinaweza kikawa ni kidogo, lakini kikapoteza mali yako iliyo ambayo ni nyingi, ni ya magharama, lakini pia na wewe ukaingia katika mtego wa kupelekwa mahakamani na mwisho kufungwa.
Sahihi. Na sasa hivi zoezi linaloendelea ni picha za ukumbusho kwamba tarehe ya leo tarehe 27 mwezi Juni mwaka 2025 Daktari Samia Suluhu Hassan alipata kulihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na limepita kumbato zuri kweli kweli hapo kutoka kwa rais mstaafu wa awamu ya 4 na kwenda kwa rais aliyepo madarakani hivi sasa Daktari Samia Suluhu Hassan, baada ya picha hiyo ya ukumbusho. Na hivi sasa ni picha ambayo inawahusu spika pamoja na naibu spika wake akiwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Tukisalia kwenye eneo la usalama, Victoria Patrick, tumesikia pale maagizo aliyotoa kwa jeshi la polisi, pamoja na kwamba amelitaka jeshi la polisi kuhakikisha lina pambana wa kukomesha watu kupotea. Na vile vile imeeleza hatua za serikali katika kuhakikisha jeshi la polisi na lenyewe linapatiwa miundombinu mizuri katika utendaji kazi wake, ambapo amesema vituo vipya vya polisi 472 vimejengwa kati ya ngazi ya kata na shehia, ambapo askari wapya wameajiriwa na wengine kupandishwa vyeo, ambapo amesema serikali haina budi kusema uhalifu unaozuiwa na polisi ni mkubwa kuliko ule unaofanyika. Lakini jambo lingine vile vile kwenye hilo amesema bado serikali inaumizwa kichwa na namna ambavyo bado ajali za barabarani hazijapatiwa ufumbuzi, na amesema hapa kwamba jambo ambalo bado hatujalipatia ufumbuzi ni ajali za barabarani, na aidha amelitaka jeshi la polisi kukomesha wimbi la hawa watu kupotea kama ambavyo tumelisema hapo awali. Victoria Patrick.
Lakini tukizungumzia labda sekta ya kilimo sasa, Ni kwa namna gani ambayo sekta ya kilimo imepata bahati ya kuongezewa bajeti yake, imekuwa ni bajeti kubwa, lakini pia rais amezungumza jinsi ambavyo ili kukabiliana na upotevu wa mazao wakati wa kuvuna, akisema kwamba karibu maghala 46 yamejengwa, lakini vihenge kama na zaidi ya 20 vimejengwa, na hii yote ni kukabiliana na nini? Na upotevu wa mazao wakati wa kuvuna. Kwa hiyo wanapovuna tu vinapelekwa kule kwa ajili ya kwenda kuhifadhiwa, na mwisho wa siku pale tunapohitaji sasa chakula kutoka serikalini, basi tunapata mahali pa kukimbilia. Kama kumetokea chochote kile, ama kama ni kusaidia wowote watu wenye uhitaji wa vyakula, sio tu ndani ya nchi, lakini hata nje ya nchi, tunapata mahali pa kukimbilia kwa sababu tayari tuna maeneo ya kuweza kuhifadhi vyakula ama mazao yanayolimwa na Watanzania.
Hakika Victoria Patrick. Lakini eneo lingine ambalo lilitolewa ufafanuzi lilikuwa ni kwenye ongezeko la deni la taifa, akieleza kwamba kuna miradi ambayo ilitekelezwa katika serikali za awamu nyingine, ikiwemo mkopo ambao ulichukuliwa na serikali kwa ajili ya ujenzi wa ofisi kama hizi za bunge hapa, lakini na miradi mingineyo mingi, na lakini zaidi sana ongezeko la thamani kutokana na kuporomoka kwa thamani ya shilingi ya kwetu ukilinganisha na mikopo ile ambayo imekuwa ikichukuliwa kwa thamani ya fedha za kigeni hasa dola za Kimarekani. Kwa hivyo ndio limekuwa ni chanzo ama kilichochochea zaidi kwenye kuongezeka kwa deni la taifa, lakini akiendelea kuhimiza ama kusisitiza kwamba deni bado ni himilivu na serikali inaweza kuendelea kukopa katika kuhakikisha na fadhili utekelezwaji wa miradi mingine hapa nchini. Victoria Patrick.
Naam, lakini pia ukiangalia hata zile taasisi za kimataifa zinazotoa mikopo kwa nchi zinazoendelea bado wameendelea kuipigia Tanzania kongole kutokana na kwamba wanapofuatilia fedha inayotolewa kwa ajili ya mikopo hiyo Tanzania, fedha inayopokelewa na kwa hapa nchini Tanzania wanaifuatilia mpaka wanagundua kwamba wanaona kabisa imeenda katika miradi na miradi imetekelezwa na inaonekana, kwa sababu wanakuambia kama hujui kusoma, lakini hata picha yenyewe inaweza kuongea na ukaona. Kwa hiyo wenyewe wanafuatilia fedha zao wanazozitoa, wanaona kabisa zimeenda kwenye miradi inayolenga wananchi na imefanya kazi iliyoombewa ile mikopo.
Sasa kwenye eneo la sekta ya habari huku ambako nasi ndiko tunakohudumu kama taaluma yetu, na kwenyewe ameligusia hili Victoria Patrick, ambapo amesisitiza ya kwamba uhuru wa habari umeongezeka, na miongoni mwa maneno aliyosema ni kwamba pamoja na sheria zilizowekwa na serikali, lakini hakuna hata siku moja ambayo serikali iliingilia uhuru wa vyombo vya habari kwa namna gani, kwamba kabla ya habari haijachapishwa ama haijatangazwa kukawa na mtu wa kusema hii itoe, hii ufanye vipi, mpaka ikaruka hewani. Kwa hivyo hilo ni miongoni mwa jambo ambalo yeye na serikali yake wanajivunia kweli kweli kwenye eneo hili la vyombo vya habari.
Naam, na unakumbuka wakati anaingia madarakani kulikuwa na baadhi ya magazeti yalikuwa yamefungiwa, lakini alipoingia madarakani tu aliyafungua na magazeti yakaendelea kufanya kazi. Kwa namna moja ama nyingine, tuseme kwa vyombo vya habari tumelelewa vilivyo na serikali hii ya awamu ya sita.
Kwenye eneo lingine ambalo limekuwa likiimbwa kama si kutajwa sana ni eneo la katiba mpya, ambapo amezungumza kwamba mchakato wake utaanza kipindi kijacho. Victoria Patrick, nikimnukuu, amemwambia spika kwamba asasi za kiraia zimekuwa huru kufanya shughuli zao ikiwemo kukutana na kuishauri serikali, ambapo mapendekezo yao mengi yamepokelewa na kufanyiwa kazi kwa kuwa takwa la kikatiba ni jambo la muda mrefu. Kwa maana takwa la katiba sasa ni jambo la muda mrefu. Tume ya maridhiano na pamoja na mchakato wa katiba mpya ni sehemu ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 2030. Hivyo shughuli ya kuanza mchakato huo itafanyika katika kipindi kijacho cha miaka 5, amesema Rais Samia kupitia hotuba yake.
Naam, haya ni mambo mazuri, ni kilio kilikuwa cha muda mrefu, lakini sasa kinaanza kuonyesha mwanga. Lakini kumbuka masuala ya tume ya uchaguzi, umesikia pale amesema nini?
Namna ambavyo mabadiliko ya sheria yamefanyika. Tunakumbuka mchakato ambao umefanyika mwaka jana, Victoria Patrick, kutoka kuitwa kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, sasa hivi ni Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ambapo tunafahamu michakato na ilivyobadilishwa. Mambo ambayo yalikuwa yanagomba sana ni namna ya upatikanaji wa mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, lakini na watendaji wengine, kwa maana ya mwenyekiti mwenyewe, makamu mwenyekiti na wajumbe. Sasa hivi hatakuwa anateuliwa tu mtu mmoja, lakini kutakuwa na jopo la usaili ambalo Litakuwa linafanya huo usaili na ndani yake sasa yatapatikana majina matatu kutoka kwenye hilo jopo, na hatimaye anakuja kuteuliwa mmoja kutoka kwenye hawa watu watatu watakaokuwa na sifa za kuwa mwenyekiti wa kwa maana ya kuwa na sifa za kuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Na mtazamaji, kama unafuatilia matangazo haya ya moja kwa moja, ni picha za makundi zikiendelea kupigwa. Hapo imemalizika tu kupigwa picha ya viongozi hao wa kitaifa pamoja na viongozi wa dini, na sasa ni wale makatibu wa bunge na wanapata fursa ya kuweza kupata picha pamoja na Mheshimiwa Rais pamoja na spika, naibu spika na viongozi mbalimbali tu walioko pale wa kitaifa na wale waalikwa nao wakipata picha na Mheshimiwa Rais. Hii ikiwa ni kumbukumbu ya ukomo wa bunge la 12 wakati wanahitimisha kabisa bunge hili na kuelekea katika kampeni za uchaguzi mkuu. Ashir.
Hakika Victoria Patrick, tumezungumza kuhusu masuala hapo ya uchaguzi, lakini jambo lingine lililoligusia ni kwenye eneo la utoaji haki sasa, kwa maana ya mhimili wa mahakama, namna ambavyo ameusifu kwamba umechagiza pakubwa katika kuchochea uwepo wa amani na utulivu hapa nchini, akieleza kwamba amani iliyopo nchini inachangiwa kwa kiasi kikubwa na ufanisi unaoonyeshwa na mahakama, kwa sababu utulivu huimarika haki inapotekelezwa ipasavyo. Nikimnukuu amesema, amani tulionayo kwa kiasi kikubwa inalindwa na uimara pamoja na ufanisi wa mahakama zetu pamoja na vyombo vingine vya kusimamia haki. Hii ni kwa sababu amani na utulivu hustawi pale ambapo haki huonekana kutendeka. Victoria, na utakumbuka ni juma lililopita ama wiki mbili zilizopita wakati akimwapisha Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania George Masaju alieleza vile vile namna ambavyo mahakama ipo huru. Mhimili wa serikali hauingilii mahakama wala kuliingilia bunge, bali ni mihimili ambayo inafanya kazi kwa kujitegemea, lakini ikishirikiana. Kila mhimili na mambo yake, lakini inashirikiana ili kuhakikisha sasa dola inasimama kama ambavyo inapaswa iwe. Victoria Patrick.
Na uzuri ni kwamba pamoja na kwamba mahakama kada hii ya mahakama imekuwa ikifanya vizuri sana, lakini Mheshimiwa Rais bado ameendelea kuwateua majaji wanawake na wanaume kuhakikisha kwamba muhimili huu wa mahakama haupungukiwi na watendaji wake. Manake kazi, unaweza ukajenga majengo mazuri sana ukapeleka vitendea kazi, lakini kama hakuna wale wa kwenda kuitenda ile kazi inakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais bado ameendelea kuteua majaji, ameendelea kuteua kada nyingine, watendaji wengine wa mahakama ili kuhakikisha kwamba kazi inaenda kufanyika vizuri katika muhimili huu wa mahakama.
Swadakta, na mambo mengine mengi ambayo yamezungumzwa, yapo mengi sana Victoria Patrick, lakini kwenye eneo mojawapo vile vile ni katika eneo la uchukuzi ambapo kwenye eneo la usafiri wa anga kwa kweli ameeleza mazuri, lakini tunajua SGR ambayo imekuwa ni kielelezo kati ya miradi ya kimkakati ambayo imetekelezwa na serikali, amezungumzia vile vile. Lakini kwenye eneo la ujenzi, sekta ya ujenzi, madaraja kama lile la John Pombe Magufuli kule Mwanza ambalo alipolielezea kukamilika kwake wabunge waliripuka kwa shangwe kweli kweli, Victoria Patrick. Ambapo kwenye sekta ya anga ameeleza mafanikio ambayo yamefikiwa akisema sekta ya usafiri wa anga imeendelea kukua katika kipindi chake cha uongozi licha ya changamoto kadhaa kutokana na jitihada za kulifanya shirika la ndege la Tanzania ATCL kujiendesha kibiashara, ambapo amesema katika utoaji wa huduma za usafiri wa anga niliahidi kuendelea kuiboresha kampuni ya ndege ATCL kimkakati ili iweze kujiendesha kwa ufanisi. Na katika kipindi hiki serikali imenunua ndege 6 za abiria na moja ya mizigo, hivyo kufanya ATCL kuwa na jumla ya ndege 16. Hii imefanya usafiri wa ndani kuwa na uhakika, ingawa bado tunasuasua, lakini tulipo si tulikotoka, huku akiahidi vile vile kwamba mwelekeo ni kuwa na safari vile vile za nje ya mipaka hii ya Tanzania na kulilenga soko kubwa ambako kama hivyo ndege ile ya mizigo ni kupeleka mazao ama na bidhaa mbalimbali, kwa sababu ndio tunazungumza tangu mwanzo Victoria Patrick kwenye kuongeza thamani kwenye mazao ambayo tunayazalisha badala ya kupeleka mali ghafi huko nje ili yakaongezwe thamani, Akirudi huko anakuwa bidhaa tunanunua sisi kwa gharama kubwa. Basi ratiba ya rais unaweza kueleza kwamba ndio imefikia ukomo hivyo, baada ya picha za kumbukumbu zile Victoria Patrick ambazo amezipiga hapa, amemaliza na sasa anaingia kwenye usafiri uliomfikisha mahali hapa katika viunga hivi vya bunge kuelekea na ratiba kwenye ratiba yake nyingine sasa. Victoria Patrick.
Asante sana Asher Thomas. Kwa kweli na sisi tuna kila sababu ya kumshukuru mtazamaji wetu wa Bunge TV ambaye amekuwa nasi tangu asubuhi tulipoanza kurusha matangazo haya hewani hadi majira haya ya usiku sasa, ambapo Mheshimiwa Rais amekamilisha ratiba yake iliyomleta hapa bungeni jijini Dodoma kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania, kuelezea mafanikio makubwa yaliyofanyika kwa takriban miaka 4, lakini tunazungumzia hili bunge la 12 likiwa linaelekea ukingoni.
Mimi nilikuwa nataka nikuulize swali, tulikuwa tunamaliza pia mazungumzo yetu hapa, bunge la 12, najua una uzoefu mkubwa wa kuhudumu kutangaza matangazo ya bunge hapa, pengine bunge la 9, la 10, nadhani la 10, 11 na mpaka hili 12. Victoria Patrick, ni yepi ambayo kwako yanasalia kwa kumbukumbu kwenye bunge hili la 12 ambalo sasa rasmi litaenda kuvunjwa tarehe 3 mwezi wa 8?
Kinachosalia kwangu ni kwamba nilizoea kuona wabunge wa upinzani wakiwepo bungeni wakiwa wanachuana na wabunge wa Chama cha Mapinduzi, na nikajua kwamba sasa hivi kwa sababu wabunge wa Chama cha Mapinduzi ni wengi zaidi hapa, kwa hiyo nikajua kwamba hakuna mchuano mkubwa kwa sababu wote ni wa chama kimoja, lakini imekuwa ni mambo ya ndio yatakuwa ni mengi, lakini nimeshangaa, yani ni ile kuona kwamba wabunge wa Chama cha Mapinduzi hasa vijana wanacharuka kweli kweli katika kuhakikisha kwamba wanatetea, wanasimamia kazi ya mbunge ya kuisimamia serikali, wanafanya kazi ya mbunge ya kuisimamia serikali na kuishauri serikali.
Mambo ya ndio yatakuwa mengi,
Kwa hiyo tumeona mambo mengi yaliyofanyika hapa kwamba sio kwamba tu ni wabunge wa Chama cha Mapinduzi, lakini walisimama katika kazi yao ya kulisimamia bunge na kuishauri serikali. Ndio mambo ambayo niliona kwamba yamekuwa ni mambo makubwa ambayo naweza nikasema kwamba kweli bunge halikuwa lile la ndio mzee. Kwa hiyo sisi tunasema sisi hatuna la ziada jamani. Baada ya kutoka baada ya rais kukamilisha ratiba yake, bado spika yuko pale akiendelea kuwaaga wageni wake. Sisi tuseme kutoka hapa Dodoma hatuna la ziada. Kwa niaba ya timu ya mwezi wa 4, timu ya mwezi wa 5 na hii timu ya mwezi wa 6 ya Bunge TV ambayo tunakamilisha matangazo haya na ukomo wa bunge la 12 tukiwa tunahitimisha hivyo, niseme asante kwa kuwa nasi na nakupongeza Mtanzania mwenzangu ambaye umeendelea kuwa nasi katika siku zote. Ni siku karibu ngapi? Karibu siku 90, takriban siku 90. Mimi ni Victoria Patrick, mtangazaji mwenzangu alikuwa ni Christina Nkia na Asher Thomas amekuja kutupiga tafu hapa. Tunakushukuru sana Asher Thomas kwa kuwa nasi, lakini pia wakalimani wa lugha ya alama tumekuwa naye Habibu Purute na tunahitimisha naye Tusajigwe Ernest. Tusajigwe Ernest. Na hii yote tunafanya kwa niaba ya timu nzima ambayo imekuwepo hapa jijini Dodoma katika Bunge TV kuhakikisha kwamba matangazo haya yanakufikia popote pale ulipo. Msimamizi wa matangazo haya ni Janet Leonard. Asante na kwa heri, tunakutakia kila laheri. Tukutane hapa mwezi wa 11 kama pasna.
shaka baada ya uchaguzi mkuu.
Naam.